Haleluya, makutano.
Amen. Amen.
Tuombe. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa siku zote ulizokuwa pamoja nasi.
Baba, tunakushukuru, tunakutukuza Mungu wetu.
Asante, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona mkono wako, tumeona Mungu ukifufua, ukirejesha, ukiinua, ukifungua, ukiondoa giza.
Baba, tunasema asante tunakutukuza wewe. Hakika wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Baba, tunalihimidi Bwana na kulibariki jina lako saa na majira mfalme. Baba, tunakutukuza.
Tumeona ukitufundisha, tumeona ukituhekimisha, tumeona Baba ukitufunulia yale ambayo umeficha wenye hekima.
Baba, tunalihimidi Mungu wangu kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeona ukuu wako Mungu, tumeona uponyaji wako mfalme, tumeona ukifungua watoto wako Mungu.
Tunalitukuza jina lako Mungu Baba, tunakubariki jioni ya leo kwa ajili ya upendo wako mkuu.
Ndio maana tunakuinua Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana tunasema asante Mungu kwa mema yote ambayo Baba umetenda.
Asante kwa ajili ya neno, nami ninalikomboa na kulitakasa kwa damu yako.
Ndio maana mfalme wa amani tunakutukuza mfalme Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni.
Ninawafungua watoto wako wapate kukuelewa na kukusikia, wapate kupokea na kuzaa matunda yatakayodumu.
Baba, tunasema asante kwa mkutano wa Mungu wangu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba yangu na Mungu wangu, ninawaombea neema yako ya kupokea, ya kufunguliwa.
Tazama ni kipindi kingine Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni. Watoto wako Mungu ambao Baba wanahitaji useme nao mfalme wa amani kupitia mtume na nabii wako Mungu wangu.
Ninaombea upako wako, ninaombea ulinzi wako, ninaombea nguvu zako za kuhekimishwa, nguvu za kupokea miujiza yao na uponyaji wao, nguvu ya kuweza kustahimili na kusimama imara, nguvu ya kuweza kukutambua wewe Mungu uliye wa kweli, nguvu ya kuweza kulielewa neno lako na mafunuo yake, nguvu ya kuweza kusimama Mungu mpaka utakapokuja, nguvu ya kuweza kukufuata wewe ambaye unawahekimisha, wewe ambaye unajitambua, unajitambulisha kwao kwa neno lako Baba la uzima, neno lisilogoshiwa.
Baba yangu na Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakubariki. Baba, tunalihimidi jina lako. Baba, tukiomba mfalme wa amani upako wako ukashuke mahali hapa Mungu. Tunaomba na neema yako Mungu ya kupumzika. Tunaomba mfalme wa amani Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wewe uweza wako Mungu mahali hapa mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako mfalme, maana wewe ndiye uliyekuumba kwa mfano wako Bwana.
Tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa uwepo wako mahali hapa toka tulipoanza.
Tunalibariki Baba, tunaliinua jina lako Mwokozi wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa uwepo wa serikali yako na malaika zako.
Wewe ambaye uko ndio jina lako mfalme.
Asante kwa nabii wako Hebron Bwana.
Ndio maana tunaliinua jina lako hili, jina lililokuu kupita majina yote duniani hapa.
Nasi Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakukabidhi mikononi mwako unapoenda kuanza nasi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunakubariki Bwana. Baba, tunakuinua mfalme. Baba, tunasema asante Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Haleluya.
Injili itaendelea kuhubiriwa kila mahali.
Kweli.
Kanisani kwangu itaendelea na dunia nzima.
Haleluya.
Kwa hiyo sio kwamba moto unazimika, ndio moto umewashwa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunyooshe mikono juu. Baba Mungu Mwenyezi,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ninakushukuru kwa siku hii ya leo tena ya saba ya uumbaji wako.
Asante Bwana Yesu.
Hakuna aliyeumba siku hii kama wewe.
Ndiyo Bwana.
Baba, ninaomba upako wako na neema yako kaendelee kutamalaki.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninavunja kila mipango ya ibilisi, kila mipango ya kuharibu injili, maagenti, majini na wote waliokuja kwa hila ya kipepo.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Moto ushuke juu yao sasa hivi, ushuke.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, ninakuomba hata yule ambaye shetani amemshikilia, Baba, asimpate tena, nikaende kumnyang'anya ukamchukue wewe.
Asante Yesu.
Ufalme wa shetani kimya, falme zao zote nateketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Baba, uendelee kutamalaki.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani amepata hasara na ataendelea kupata hasara.
Haleluya.
Kazi yangu mimi ni kumpa shetani hasara tu, kumpa Mwenyezi Mungu faida.
Kweli. Kwa jina la Yesu.
Au wewe unataka shetani apate faida?
Hapana.
Majini yanayokaa ndani yako yatapata hasara.
Kweli.
Umasikini uliokukula wewe siku zote utapata hasara sana.
Haleluya.
Amenituma kwa watu wote, ikiwamo wewe.
Amen. Haleluya.
Hata wewe unayemkataa anakuhitaji.
Amen.
Amekuumba yeye,
Amen.
anakuhitaji.
Haleluya.
Kazi ni kwako.
Asante Yesu.
Ukimwambia umtaki, utavuna ulichokipanda.
Kweli.
Mbinguni ulazimishi kwenda. Ukitaka jehanamu unaenda mwenyewe.
Ndio.
Umepewa demokrasia. Sasa kama unataka demokrasia ya shetani, ifuate. Maana wako wenye vichwa vigumu hawataki demokrasia mbinguni. Amenituma nikukumbushe,
Haleluya.
yamkini Ulikuwa hujui, sasa ukaende kujua.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu kile cha 4, alafu tutasoma Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 30, alafu tutaruka ule wa 42.
Amen. Nitasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 17 kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Amen.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda. Watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja naye katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha somo ni unyakuo
Haleluya.
au kuja kwa Yesu mara ya pili.
Amen.
Sio habari ya mwisho wa dunia. Maana watu wengi wanasubiri mwisho wa dunia.
Eli.
Mwisho wa dunia bado, mpaka Yesu atakapokuja anyakue kanisa lake, yani wewe uliyemkubali.
Ndio. Haleluya.
Atakaa miaka 7 ndiyo atakuja sasa mara ya tatu kwa ajili ya kuhukumu.
Amen. Amen.
Lakini hii mara ya pili inayokuja atakuja kuchukua ili achie ziki kuu ianze kutembea. Sasa nakutia moyo wewe, wakati wako wa furaha ni sasa hivi, wa amani, na kuna neema, umkubali Bwana Yesu. Maana baada ya unyakuo, ukisema unamtaka Bwana Yesu unakatwa sikio, utavumilia?
Haleluya.
Hapa sembuse tu ukichekwa unakataa.
Kweli.
Shetani atakuwa anatembea na kukutafuna nyama ukisema una Bwana Yesu kwa muda wa miaka 7, na hiyo imeruhusiwa. Lakini nakukumbusha wewe habari njema, ili kwamba atakapokuja kulinyakua na wewe akunyakue.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale waliokufa katika Kristo, maana nataka nikufundishe. Watu wengi wanasema nimekufa katika Kristo, mimi ni Mkristo, kwa hiyo nitakwenda mbinguni. Huendi, bado kuna mambo nikufundishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa Mkristo tu sio dalili ya wewe kwenda mbinguni, mpaka uokoke.
Kweli. Ndio.
Sasa kufa katika Yesu, yani umekufa, umezikwa, umekufa na utakatifu, umeokoka, ndio Yesu na wewe atakunyanyua.
Ndio. Haleluya.
Sasa wewe umekufa, haujaokoka, unaambiwa tutakuombea, wewe umekufa, usitegemee Yesu atakuchukua.
Kweli.
Kwa hiyo ina maana nyingine tena, kama hujaokoka mpaka sasa hivi kibinadamu, kiroho wewe umekufa, ni maiti. Lakini unapompokea Yesu, yeye amesema mimi ndio uzima, unakuwa na uzima.
Haleluya.
Wewe unakata roho ngumu, siokoki, siokoki. Aya, ina maana unapenda kufa. Nikashangaa sana. Hata baadhi ya watu kanisani mbalimbali duniani wanatumia jina la Yesu, wanakuambia hakuna kuokoka. Ina maana hakuna uhai. Na yanayoongozwa, watu wanaongozwa wafe.
Kweli.
Haendi mtu hapo. Amenituma niwaeleze habari njema. Na naye anakuja kulinyakua kanisa.
Haleluya. Amen.
Mimi sijui siku wala muda.
Kweli.
Wewe sikiliza, unaikata roho ngumu, shauri yako. Mimi nakuletea message ni ya kwako, kataa shauri yako.
Amen.
Ndio maana watu wengine wanasema huyu jamaa mbona anazungumza sana? Aisee, mimi namheshimu Mungu.
Akiniambia mimi nikusema wewe ni mchawi hapo na kutaja peupe.
Kweli.
Amesema yaliyofanyika gizani yatajwe peupe.
Amen.
Hii dunia imeharibika.
Ndio.
Ukisema uongo, ubiri kupakapaka uongo ndio unaonekana wewe mtu mzuri. Mimi sihitaji.
Kweli.
Unakuwa mbaya mbele ya Mungu, unakuwa mzuri kwa shetani.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo na hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kuleta pamoja na Yesu ni wewe uliokoka hapa hapa duniani, tena unaishi maisha matakatifu.
Hallelujah. Amen. Ndio.
Sasa wasikudanganye watu, hakuna kuokoka, wanakuzika hivyo hivyo. Utafufuliwa wewe, nakwambia utasubiri zikikuita kuhusu.
Kweli.
Maana hakuna anayekufa bila kusikia habari za Yesu.
Hallelujah.
Huo ndio ukweli.
Amen.
Dini nyingine inaitwa Nabii Isa. Yeye ndiye atakayebaki juu ya mawingu akiwa na malaika, anakuja kuchukua wale walio kwake. Wewe njoo, unanyanyuliwa juu.
Hallelujah.
Ni ajabu sana.
Hallelujah.
Wakristo wengine wanasema haya manyumba yamejengwa yatabaki, yatakuwa ya kwetu. Mmekufa nyie. Kataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Yaani ondoke, alafu wengine hawataki kujenga nyumba wala kufanya kazi. Aisi yale manyumba unajua ni ya kwetu tu. Hizi imani za kinamna gani hizi? Au hauzijui? Yesu anakuja.
Hallelujah.
Ameniambia waandae.
Amen.
Unayesikiliza usikilize.
Hallelujah.
Aliyenituma ni Mungu kwa watu wote. Hapa hakuna ubaguzi.
Amen. Asante Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Mungu aliyenituma mimi sio kunyang'anya watu pesa. Huyo mimi simjui.
Hallelujah.
Si Mungu wa sadaka ya vikapu ya mama mchungaji.
Amen.
Mimi simjui.
Hallelujah.
Ni Mungu aliyemtuma Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakufundisha nikikuombea dakika moja tu, lakini nataka kichwa chako kiwe na material.
Asante Yesu. Asante Yesu. Amen.
Maana vichwa vingine vina material ya mashetani, material ya uongo.
Kweli. Hallelujah.
Unajua hata silabasi ya shule usipoifuata ilivyo, ukaja mtihani wewe ukipewa unafeli, unaandika wrong wrong.
Kweli.
Pokea Yesu na uzima kuanzia sasa.
Hallelujah. Amen.
Na wewe ambaye hutaki kuokoka ujue kwamba umekufa kifo hicho. Alisema nimekuja kwao ili wawe na uzima. Sasa wewe unajiita kwa jina lake alafu umkiri. Na ukimkiri unaambiwa umechanganyikiwa.
Kweli.
Hujachanganyikiwa wewe,
Hallelujah.
bali wewe umetoka kwenye mauti una uzima.
Asante Yesu.
Kwa hiyo shika sana ulicho nacho.
Amen.
Siku 8 zote nimewafundisha mambo mengi, yakae ndani yako yakusaidie.
Hallelujah. Asante Yesu.
Unaweza ukajiona uko karibu labda na askofu na nabii, kumbe yeye mwenyewe yupo kwa ajili ya kunyakua watu kupeleka jehanamu. Kuna unyakuo aina mbili, huko wa kupelekwa mbinguni, huko wa kupelekwa jehanamu. Ndio unafundishwa hakuna kuokoka, wewe umeshanyakuliwa kindege cha kwenda jehanamu wewe.
Kweli.
Unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unyakuo huu Mungu anawatumia watumishi wako wa kweli, wako wa uongo.
Ndio.
Lakini watu wamezoea sana kusema wako manabii wa uongo tu. Pia yuko mchungaji muongo, yuko mwinjilisti muongo, yuko mwalimu muongo, yuko shemasi muongo, wako na kadhalika.
Kweli.
Anapofundisha uongo tu, yeye tayari ni nabii wa uongo.
Ndio.
Anapobatiza kwenye kisima, tayari amekuwa nabii wa uongo.
Kweli.
Anapoombea watu kwa kuchukua pesa, tayari amekuwa mwongo. Anapozuia watu wasiokoke, tayari amekuwa mwongo. Anapochangisha pesa kanisani ya Harambee wakati Mungu amesema nyumba yake ni ya sala, tayari na yeye ni mwongo.
Kweli.
Na muumini kama uokoki na wewe tayari umekuwa mwongo.
Ndio.
Sasa unasema tu nabii wa uongo, na wewe si mwongo.
Mwongo.
Mpaka sasa hivi uokoki, wewe ni mkweli mwongo.
Mwongo.
Sasa unajua mtu huitwa mwongo kutokana na kile anachokifanya.
Kweli.
Kama uokoki umekataa ile kweli, kwa hiyo ni mwongo, huitaki ukweli.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda sana Yesu.
Haleluya.
Mimi nakwambia, hajawahi kuniambia neno nikaona uongo.
Kweli.
Ni mzuri.
Haleluya. Shangilia Yesu kwa uzuri wake.
Lakini Yesu mwenyewe sio yule mnazoona picha za Brian wanasema picha za Yesu, sio huyo ng'o. Huyo ni Mwingereza tu, yuko huko anakula maisha yake. Yeye hajazaliwa na Maria, hajakufa na kuzika. Yeye alitengeneza kamesi tu kwa kufundisha ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Ndio.
Lakini wako watu hapa wanasema nimemuona Yesu, kumbe umeona picha ile. Unajua fahamu zikikamata sura ya kitu inaonekana hivi.
Kweli.
Mimi huyu Yesu Bwana nilimkemea nilipokuwa Serengeti mahali panaitwa Nabi. Shindwa. Akili yangu ilishafundishwa uongo.
Ndio.
Picha ya Yesu hii, yule ni Mungu, hakuna picha yake.
Ni kweli.
Mimi najua hata sura yake siwezi kusema yuko hivi hivi au ni kumchora. Haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwona akaniambia, ninajua kwa nini unanikemea.
Haleluya.
Nimekuja unione mwenyewe. Unijue.
Amen.
Kwa sababu mimi nakujua.
Asante Yesu.
Haijalishi ulipita ulidharauliwa sana, wewe ni wangu.
Amen.
Ndio maana muziki unaendelea wa injili ya Kristo. Na nitauendeleza, na kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa litaendelea dunia nzima.
Haleluya. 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 Pigia mshangilio Mungu. Pigia makofi Bwana Yesu.
Mungu aliniambia linakwenda dunia nzima.
Haleluya.
Wamezaliwa mitume, wachungaji hapa hapa, watakuwa kama baba yao.
Amen. Haleluya.
Hey!
Amen.
Ni wakati wa kufyeka mashetani,
Kwa jina la Yesu.
wakati wa kufyeka majini, wakati wa kujua kweli na uongo.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Watu hawapendi uongo, lakini unazaliwa unafundishwa uongo.
Kweli.
Naanza kutishiwa tishiwa tu. Umekuwa mbwa. Mtu mpaka kuomba unaogopa. Mwanaye anarudi, yeye ni amani, ni furaha.
Haleluya.
Amenitoa hiyo furaha ambayo hununui, furaha ambayo hakuna furaha kama hiyo zaidi yake.
Asante Yesu. Kweli. Amen.
Yeye ni vyote katika vyote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado nakufundisha. Hebu nisomee Mathayo 13
Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka 30.
alafu 42.
Akawatolea mfano mwingine akisema, mfalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikae hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwa kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Amen.
Mstari wa 42.
Mstari wa 42. Na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuweko kulia na kusaga meno. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nataka nikufundishe kidogo.
Amen.
Yesu alipotoa mfano huu, yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja, alikuwa na maana yake.
Hallelujah.
Lakini nataka nikufundishe, Yesu atakapokuja atachukua ngano.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Sasa mimi sijui ni magugu au ni ngano. Magugu ni vitu ambavyo katika mashamba ya kipando ukiangalia hayatoi mazao yenyewe, yanakuwa ovyo takataka.
Kweli.
Lakini ngano Wa kufanya chakula.
Hallelujah.
Ngano hii ni neno la Mungu la kweli lililopandwa ndani yako.
Amen. Amen.
Lakini magugu ni mafundisho ya uongo yaliyopandwa ndani yako yanakufanya kuwa magugu.
Kweli?
Sasa wengine ni magugu alafu wanang'ang'ania kuwa ngano. Haiwezekani.
Kweli kabisa.
Akasema yaacheni yakuwe pamoja. Lakini ile mwisho Yesu atachukua ngano yake. Sasa wewe kama unabakia kung'ang'ania magugu, utabaki kuwa magugu uchomwe.
Kweli?
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Lakini nataka nikufundishe.
Amen.
Yesu ndiye mwenye ngano. Neno lake ni kweli,
Amen.
ahadi sawa sawa la Mungu lilivyo.
Hallelujah.
Lakini shetani na yeye ndiye magugu. Unaweza ukasema wewe umeokoka, lakini uko kwenye magugu ya wokovu. Unabatizwa kwa jina la mchungaji, wewe ni magugu ya shetani.
Kweli?
Unajiita Mkristo, hautaki kuwa ngano ya neno la Mungu, wewe ni magugu.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanielewa?
Hallelujah.
Yesu atakapokuja atakuja kuchoma magugu, lakini imeruhusiwa tukae pamoja.
Ndio. Hallelujah.
Hata mimi nilikuwa gugu, nimetoka nimekuwa ngano.
Asante Yesu.
Maana katika kuelewa utaamua mwenyewe, nataka kuwa ngano, sitaki kuwa magugu.
Asante Yesu.
Lakini shetani sasa hivi ukiangalia katika shamba kukiwa kuna magugu, mimi nakwambia mna mmea unastawi.
Kweli.
Maana yanakuaga kwa vurugu mpaka yanatawala. Ndivyo ilivyo. Na magugu ya kiroho yametawala, ngano haionekani kwa mbali kidogo sana.
Kweli.
Udhihirisho wa Mungu haonekani kwa sababu magugu yako too much.
Ndio.
Hapa kwangu hakuna magugu. Na kwako unaenda kung'oa magugu.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza ukaona mali kuna ngano kubwa umekaa kwenye madhabahu yenye magugu. Mungu mbona unibariki? Magugu yanatoaga ngano, yanatoa baraka.
Hayatoi. Hayatoi.
Ayayayaya. Utabaki kusoma kitabu cha Malaki, utafundishwa vizuri kabisa masomo, lakini uko kwenye magugu. Bwana utamkemea, mbona ikemei? Umeuza mpaka nyumba yako na viwanja vyako, unalala kanisani, kumbe unalala kwenye magugu.
Ndio.
Utavuna nuksi, mikosi, balaa, utafia hapa hapa. Huoni mema ya nchi. Unabaki kusema Yesu wa nini huyu? Mimi simtaki. Huo wokovu wenyewe kuchoka. Mimi sijamuona Yesu aliyechoka. Huyu ni wa magugu.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana mtumishi ameanza vizuri na Mungu, baadaye akawa magugu. Na ni wengi dunia nzima. Sasa anapobadilika kuwa magugu, watu wanafikiri bado yuko na Mungu. Kesho atakwambia uje na bahasha ya kesho hela. Amekwisha kuwa magugu huyo.
Kweli.
Yeah.
Amen.
Utaambiwa umekufa kwa jina la Baba la Mwana, hujaokoka. Magugu haya. Ni wakati wa kutenganisha magugu na ngano.
Hallelujah.
Ni wewe mwenyewe ujiamue.
Amen.
Unataka kuwa gugu, unataka kuwa ngano.
Amen.
Na magugu yana nguvu kweli. Yanaitwaga sangari. Sangari inatambaa inavuta mwenzake. Na masangari sasa hivi yamejaa kiroho.
Kweli.
Wewe unayechanua kwenda juu yanakuvusha chini, usiwe muombaji, usiwe mtakatifu, ukate tamaa.
Kweli kabisa.
Mimi alishanivutaga haya mashona nguo ati. Nikasema toka toka.
Toka kwa jina la Yesu.
Hey! Nahitaji unyanyuke.
Hallelujah.
Kwa nini Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano namna hii? Nafikiri hata mtoto mdogo anaelewa.
Kweli.
Nakufa na dini ya mama yangu na baba yangu ya mashona nguo, utabaki. Ninakuombea usibaki.
Hallelujah. Shangilia Bwana Yesu kwa maombi hayo.
Unaweza ukasema, hebu sogea apostle. Kuna watu wako karibu sana na baadhi ya watumishi ambao labda ni magugu, wengine si magugu.
Sasa ukikaa karibu hivi na mtumishi ambaye ni magugu, anakuambukiza na wewe unakuwa gugu gugu.
Kweli.
Usikii, uelewi. Lakini hayo magugu ni mbegu itokayo wapi? Kwa mpinga Kristo. Ni roho inaingia ndani. Umenielewa?
Ndio.
Kama ndani ya Mungu ya mtumishi ulipandwa neno la Mungu wa kweli, utaona akifanya ya Mungu wa kweli.
Haleluya.
Lakini ukiona ameweka mixer mixer, magugu.
Ndio.
Sasa ni saa ya kutoa sadaka. Hori ya basaka. Uandike na jina lako na kiasi, uende kwa secretary atakupa risiti. Magugu hayo.
Kweli.
Alafu unataka eti Mungu akujibe. Wewe umepanda kwenye magugu, kavune magugu. Umepoteza ukapigwa ubutwa. Sasa ndio maana niwaambie, walini watu wengi unakuta wameokoka. Yaani ndio choka mbaya, amekaa kabisa mpaka viatu vimetoboka. Iko mbegu mbaya amechukua.
Kweli.
Halafu anapoendelea kuomba na kufunga, ile mbegu inazidi kukua ya umasikini, mikosi, balaa na vilio.
Kweli kabisa.
Lakini ukiwa kwa Bwana Yesu ambaye ni ngano, wewe funga, omba, unazidi kunyanyuka, nyanyuka.
Haleluya.
Hey! Hatakuja kuchukua ngano. Angalia madhabahu uliyopo, ina ngano au ina magugu?
Na magugu.
Wako wengine ni watumishi wanampenda Mungu, kwa sababu ya kuiga baba zao wa kiroho, wanamna namna wanajenga visima. Hiyo kazi ni magugu, haijui Mungu.
Kweli.
Hata kubatizwa kwenye ziwa Mungu hajui. Nenda mtoni, maji yanayotembea.
Ndio. Haleluya.
Alinifundisha kwa miaka 3. Mwaka mmoja alinifundisha Mungu mwenyewe.
Amen.
Mwaka wa pili Bwana Yesu. Mwaka wa tatu Roho Mtakatifu.
Haleluya. Asante Yesu.
Ndio nikarudishwa duniani nianze kazi. Mbinguni kukuletea wewe.
Haleluya. Amen.
Itakutoa, itatoa wa China, itatoa Wahindi, itatoa wa Japani, wa Masai, watakwenda mbinguni.
Haleluya. Amen. Asante Yesu. Shangilie Mungu. Shangilie Bwana Yesu.
Unajua, ngoja nikwambie. Unajua shetani ili amtumie mwanadamu ni mpaka mtumishi huyu amue kumpa shetani masikio yake. Kama mimi nilipompa Mungu masikio yangu, ananiambia sema hivi, nawaambia hivyo. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa akichukua shetani utasikia wa elfu elfu laki moja moja. Umenielewa?
Amen.
Ndivyo ilivyo. Mimi waga namuuliza Mungu, itakuwaje Tanzania, itakuwaje dunia, itakuwa hivi? Ananiambia.
Amen.
Alafu nawaambia, mnaona imetokea.
Amen.
Sasa shetani alikuwa amezoea na yeye anawapa watu wake masikio. Yule atakuwa nani wa dunia yule? Ngano. Unajua kiongozi ni mtu wa kuigwa mfano, hatakiwi kuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Kweli.
Mara amejinyea, amejilelea huko bana, pigana pigana nini? Kiongozi ni mtu wa kuigwa mfano. Sasa kama ikiwa ipo kwenye kanisa, hao wengine watafanyaje?
Bye.
Iko roho ya magugu.
Kweli.
Waikatae.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Utaambiwa barikiwa, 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 ng'ondo unakauka kauka.
Kweli.
Sangari inaponyeshwaga inatoa matunda.
Hapana.
Sasa unalaumu, huyu Mungu ana ubaguzi jamani, namwangalia yule. Kama uko kwenye magugu utabaki kuwa magugu. Baba natoa sana, mbona azineni? Magugu yananenaga.
Haya neni.
Umepoteza muda wako, umemalizwa.
Kweli.
Haya ni mambo nakuambia katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati nakaa, Mungu ananionyesha, angalia wanavyofundishwa, na waangalia kwenye ulimwengu wa roho, nasema ee Mungu, wafunue wanadamu wajue.
Haleluya.
Wachawi sasa hivi ndio wamejaa jamani kuliko waganga wa kienyeji makanisani dunia nzima. Atakwambia ho Mgongoni.
Amen.
Yeah. Watu ni kutafuta pesa, msikubali. Pesa ni za kwako, ufanye maendeleo yako, ukafurahie, ukainuliwe.
Hallelujah.
Yesu hakuja kunyang'anya watu mali.
Kweli.
Wakisha kuona mama una kazi benki, ndio unapewa kiongozi wa mama wahamasishe basi mchungaji apate maziwa. Aya, tumekuwa matumbo sasa. Unajua kama mchungaji yeye mwenyewe analialia njaa, atakubariki nini? Ana roho ya magugu ya njaa.
Hakuna.
Tunaambiwa hivi, tusisumbukie nini wala huko upako hapo wangano, utakula, utainuliwa, utabarikiwa.
Hallelujah.
Lakini wa magugu sema sio waji.
Amen.
Unaweza ukasikia kuna mkutano iko ya kweli ya Mungu, lakini mingine iko ya magugu.
Kweli.
Ni ajabu sana. Utasikia umoja wa magugu na kusanyana, si magugu mchele. Hawataki kuokoka, hawa wameokoka, hawa wanapinga ubatizo. Mnaomba nini? Yesu ni mmoja.
Kweli.
Watu wamechezewa. Nitawafundisha dunia nzima.
Hallelujah.
Nobody can say no.
Yes.
Niliwaambia napohubiri mvua itaacha, haiwezi nyeshea.
Kweli.
Mungu ameleta hii ili msipigwe na jua.
Amen.
Lakini kuanzia kesho kuendelea huko mtaona hapa mambo.
Amen.
Pigia Mungu makofi.
Amen.
Anawasalimia sana Mungu, anaambia waambie watoto wangu nawasalimia watoto wangu.
Hallelujah.
Mungu anasema nakusalimia wewe.
Shangilia Mungu wa mbinguni. Hallelujah.
Anasema nakusalimia.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama hujawahi kusalimiwa na Mungu, unasalimiwa sasa.
Hallelujah.
Anasema anakusubiri wewe, amekuandalia makao.
Amen.
Usitikiswe na waongo.
Asante Yesu.
Neno lake ni kweli na yeye ni kweli.
Asante Yesu.
Simama imara. Ni wakati wa kumpindua shetani, wakati wa kubomoa serikali zake za wachawi, za majini, mizimu na magugu yote.
Hallelujah. Kweli, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema toka.
Toka magugu kwa jina la Yesu.
Sio mchele wa magugu ule mzuri kula. Haleluya.
Amen.
Magugu. Nenda unaponitolea nitakuongezea, si ndio?
Ndio.
Ni kweli inasema, lakini mbona ndio magugu? Wewe unakuja kanisani kupata ngano, kitu cha faida kwako, unaondoka na madeni ya mchungaji. Ahidi mama nani 100,000. Wewe ikufai wewe, mimi ninavyokuona wewe 500,000, unasema Bwana ameniona, umelambwa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Wako waimbaji vile vile wa magugu. Sasa wanaitwa kwenda kuhubiri, anakuambia bila milioni 2 hapa siji, apeleke huko nyimbo zake za magugu.
Kwa jina la Yesu.
Hivi wewe unakuja mahali kuhubiriwa, unaambiwa kwamba kiingilio. Yesu akaagi sehemu za ukumbi, kiingilio anakaa chachi.
Ndio.
Kiingilio imekuwa sinema.
Eti.
Kama kazi ni ya kwake, anaiandaa mwenyewe na utaipokea.
Hallelujah.
Kama viti vinajaa, weka chini.
Amen.
Si akija mwenye benzi ndo anaambiwa wewe tunawekea viti vya mbele wale wale wale. Wewe unaenda kwenye magugu.
Kweli.
Sasa umekuwa magugu, yamekulamba, yamekumaliza.
Kweli.
Unasema ni nini jamani? Vitu vingine msiseme wachawi. Hey!
Hallelujah.
Unatiwa moyo na injili, pokea, unakwenda kuona gari. Haleluya. Wewe na kuona utakuwa na maisha mazuri. Wow. Ndio injili mnazozipenda hizi. Pokea ukweli. Kwanza, ufalme wa Mungu wa kweli ambao ni ngano, neno la Mungu.
Hallelujah. Amen.
Lakini watu wengine wanasoma Biblia au wamekaa kwenye madhabahu ya kutafuta neno la Mungu, kumbe si neno la Mungu, limechanganywa. Wanatafuta magugu, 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 magugu. Hebu jichunguze yalivyojaa kwenye mgongo wako. Jichunguze maisha yako. Magugu.
Yesu amesema watoto wadogo wabarikiwe kama yeye. Mimi ndiye nzima, njia, ndiye nini?
Ya uzima na kweli.
Ndiye njia ya uzima na
Kweli.
haya, fuata mimi. Haya, unaenda kuchukua magugu. Darasa la 7 unaenda kubarikiwa. Magugu hayo yanapandishwa mwisho wa mwaka. Magugu hayo. Nasema kipa. Yesu alikuwa kipa.
Amen.
Haya, imekuwa football. Magugu yenyewe sasa unayopewa pale. Hutaki kuokoka. Wengi wamebatizwa, wamebarikiwa, wakubwa. Nakwambia ndo kasa sasa kumrejesha isianza kumuelewa Yesu. Yaani hamuelewagi Yesu kabisa.
Kweli. Hallelujah.
Sasa ni nani anayefundisha habari za watu wasimjue Bwana Yesu? Lakini natumiwa jina hili hili. Tena unaambiwa wewe tutakutenga sipokuja mafundisho ya nini? Mimi mwenyewe nilikuwa mafundisho ya namna hiyo. Umeelewa?
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu atanilinda, lakini nilikuwa na magugu ile mbaya.
Kweli.
Nasimama na ndio maana una matatizo. Nasimama na kitabu hiki sifuri.
Kweli.
Nasimama na hii utakula ngo. Katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Hamuoni mambo.
Hallelujah.
So God is true. Mungu ni mkweli.
Amen. Kweli.
Hey. Utatawala. Lazima utawale.
Amen.
Mimi ninaye ngano Bwana. Sina magugu.
Hallelujah.
Sina mashona nguo. Lakini ajabu sana watu wanapenda mashona nguo na magugu. Nikwambie, kwa nini Yesu akasema tokeni mkatende nao? Mimi nakwambia angalia muhindi shambani. Kama ligugu lilisopaliliwa pale pembeni linasogelea linanyonya mpaka mwindi unakuwa manjano unakufa.
Kweli.
Na wewe angalia kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu shetani anajua huyu baba anarudi. Sasa wakati wake wa kumaliza ni wakati wa haraka haraka. Na shetani naye ana injili zake za magugu.
Kweli.
Mahali fulani nilisikia, yaani kama injili inatakiwa kwenda katika mkoa huo miaka ya nyuma, lazima uende waone wazee wa mji. Sasa mimi sijui Yesu kama ana wazee.
Ana.
Halafu unaingia ofisini, unatoa kiasi cha pesa kwanza ndio unakuja uwanjani kuhubiri. Hiyo haitutoshi. Saa nyingine wanarushana. Sasa unaona magugu haya.
Amen.
Ndio maana mimi hapa nimetangaza siendi kwenye ofisi za wazee. Mimi simjui mzee zaidi ya Bwana Yesu.
Hallelujah.
Hey, unataka twende, achana na magugu, twende mbele.
Amen.
Hapa kuvutwa nyuma, nimetumwa kuwavuta watu kwenda mbele.
Hallelujah.
Habari ndio hiyo ninakwambia.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Injili ni uwezo wa Mungu wa kweli utokao mbinguni.
Hallelujah.
Si mambo ya mixa mixa, no. Nikikuangalia najua hata unawaza nini wewe.
Asante Yesu.
Na wengine hapa wamekuja kuangalia yeye anahubiri nini alafu umetumwa. Wewe sasa achana naye huyo magugu, tubu twende mbele.
Hallelujah. Hallelujah.
Unajua unaweza ukawa umetumwa mahali kumbe ndio unaenda kuvuliwa na Bwana Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakutia moyo. Mwanae anarudi kulinyanyua kanisa.
Amen.
Akabaki juu. Akasema ache ngano na magugu yakuwe pamoja. Muda mrefu unakaa bila kuokoka. Unasema kesho kesho kesho. Halafu bahati mbaya unahubiriwa hivyo, unaokoka bado unakutana na magugu. Unashangaa mtu ameokoka, ndio maana unasikia mtu akiokoka hali yake mwingine inakuwa mbaya zaidi, anakutana na magugu kabisa.
Kweli.
Maana kule atafundishwa kuomba sana, kufunga sana. Kwa hiyo anajichochea kukauka sana, kumalizika sana.
Kweli.
Lakini nakutia moyo. Ninawaambia wote mlioombea mkutano huu, wote mlioshirika hapa, Mungu amewajibu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Nataka niwaambie habari.
Hallelujah.
Walikuwa wanakuja wachawi hapa usiku. Mtu anatembea anajifanya anatembea, kumbe anadondosha vitu. Ili mimi niumwe nikohoe. Nimekohoa jamani.
Amna.
Ili nikae kimya asimame aposto mwingine jamani, sijamaliza.
Who is like Jesus? No.
Yes.
No. Kama Yesu wa magugu huko mimi sio mjui.
Kweli?
Ndio maana tulisoma sana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Riziki, riziki, riziki huko kwenye magugu. Na huko kwenye magugu ndio zinang'ang'aniwa haswa. Wewe uliokoka una ngano, omba kama utaona riziki zinaondoka.
Hallelujah.
Unajua Mungu ana nabii wake ngano, ana mchungaji, ana mwinjilisti, ana apostle na mwalimu.
Amen.
Lakini wengine walikuwa huko kwenye ngano, sasa wamebadilika. Umesikia?
Amen.
Wameingia kwenye vyama vya kishetani kabisa. Wengine wanawadanganya hapo, wakifika nchi za Ulaya huko, mavazi wanayoyavaa ni ya kichawi.
Kweli?
Wakija hapa, haleluya, haleluya. Simama imara.
Hallelujah.
Huyu Yesu mimi namjua na wewe unamjua. Historia yake ni njema, ni nzuri.
Ndio.
Nilikuwa katika jiji la Washington. Sasa nikakuta nguo zinatupwa barabarani. Ping, chukua. Yaani kule mtu akichoka nguo hatupi jalalani, anaweka barabarani. Hey, nikaenda mahali panaitwa Saskatoon, Canada. Mbali sana, sehemu ina baridi sana. Sasa kule nikataka kuandaliwa makontena ya kuleta huku. Lakini sasa tunajulikana, yani hatujui kuvaa hata style sisi. Tunapopakwa matope huko. Tuna ziki. Hivi nyinyi wa Tanzania mna ziki?
Hatuna.
Hey. Aise, habari ndio waambiwa kashangaa. Sikurudi na container hata mtumba.
Hallelujah. Asante Yesu.
Hivi unaenda kumhubiri Yesu kule. Haya, unaanza kukaa nje, watu wanadondosha sijui nguo za ndani unazovaa wiki mbili hizo, chukua peleka Afrika. Sijui hizo chukua. Unaona ati naambiwa class 1. Class 1 taka new original way.
Hallelujah. Asante Yesu.
Ndio unasikia watu wanakwenda akija mitumba makontena mnaanza kukaa. Wanakaaga omba omba. Mpaka nchi inakuwa na roho ya omba omba. Na kanisa mnakuwa na roho ya omba omba.
Kabisa. Ndio.
Nikamwambia mimi sitaki. Mie mmoja amevaa, alikuwa ni Mkongo. Ni mwanangu, ananiambia cheki hili. Lakini hilo koti ukiliangalia ni kama hapa Tanzania kama 700,000 hivi la ngozi. Ananiambia hii nimechukua tu $10 hapa. Twende bwana dadi. Nikamwonea huruma kwa sababu ananipenda sana lakini haelewi. Wanakuja dadi, hey, miradi ya kwenda kufungua mambo ya yatima. Lakini wengine wanaiba. Wazungu wanawapenda kweli watu. Leo hii unasikia mtu amekwenda Ulaya. Baadhi yao nina vituo vya wajane, mnaibiwa yani kupitia wewe na picha unapigwa kabisa. Hujui hata 50 inaenda wapi.
Kweli?
Nikahubiri, walishangaa. Halafu kesi tunaibiwa, tunatuma za majengo sio za nini? Njoo, amemjengea mama yake, jengea hawara. Hamna kitu, au ameleta kokeni au bangi.
Kweli?
Maana wako wavuta bangi vile vile watumishi. Wengi tu, wako wanawake, wako wanaume. Sasa watu wanakwazika. Kwa hiyo wazungu naanza kuambia come back, come back. Nikakutana na Wachina mara ya kwanza kubarikiwa na Mnigeria, nishangaa sana. Kumbe anasikiza anapohubiri, kanifuata na mke wake. Kumbe na Wanigeria hawapendi kutapeliwa. Amesikia mahubiri akasema ah.
Hallelujah.
Sasa mimi mtu amenifuata, analia miguuni mwangu na mume wake. Najua kwamba nahitaji nimuombee. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. You man. Yaani wewe mtu mweusi ndio unasema hivi kweli? Yes, I am black man.
Hallelujah.
Watu wanalia. Sasa watu wanakwenda kule na kaezi kuokota barabarani. Saa nyingine unapita barabarani, mtumishi umesikia? Anapita street ile Jumamosi, anajua umeweka mitumba. Ni anaweka huku, anaweka huku. Akija hapa, haleluya. Wapi wewe hizi aibu mimi sitaki.
Kwa jina la Yesu.
I am a man of blessed of God.
Hallelujah.
Unayeshangaa naye kwambia ndio news. Kama unataka hizo loko, shauri yako. Utakuwa kiloko. Yesu anasikia.
Hallelujah.
Yaani natamani ningesema siku 30, maana uwezo upo.
Hallelujah.
Zaidi tutaendelea mwishono kule. Kila Jumanne kufunguliwa.
Amen. Amen.
Ijumaa jioni majibu.
Hallelujah.
Jumapili moja kwa moja tunasonga mbele.
Amen.
Nikuulize swali. Nani nilivyoeleza kama anaona gugu limeshampitiaga? Nyosha mkono.
Nyosha mkono.
Magugu. Jiangalie na mwenzako tu usione aibu. Mimi mwenyewe namba 1. Sasa kweli ningekaa nisimamage?
Hapana.
Ningekaa ninyanyukage nibarikiwe?
Hapana.
Sasa kwa nini wewe usipoona baraka umeelewa?
Ndio.
Usitishwe na shindo robosoko. Malapa chapa malapa. Oyo. Ziko za kweli lakini ziko za uongo. Injili, hili jina linatafutiwa pesa. Wengine ni wachawi, wengine wameshauriwa na mtu. Sasa anashauriwa na mtu alafu anamuita Mungu. Mungu hamjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kazi nilikuwa nachukia sikufichi ni kuhubiri. Mimi nilikuwa napenda kujenga makanisa tu. Nifanye kazi zangu, nijenge, nipeleke injili, nisaidie, nifanye nini. Lakini kumbe Mungu akaniambia, haujijui wewe, nimekuficha hivi. Sasa ile bunduki ya Yesu inaitwa AK-47 imetoka sasa.
Hallelujah.
Inatungwa, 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 inatungwa.
Hallelujah. Asante Yesu.
Ya kiroho.
Amen.
Ndio inavyokueleza, ndio umefunguka.
Amen.
Mambo ya kuambia ufunguke, ufunguke, utafunga nini?
Kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unayetaka kufunguka, sikiliza, yachukulie hatua.
Amen.
Zaidi karibu kanisani kwangu. Utasikia mahubiri yatakufungua.
Hallelujah.
Maana wako wengine hapo wana vichwa ngumu, wanataka wanione nikae nao. Mimi Mungu hajaniambia, wewe sikiliza. Hata kama tulikuwa tunakula wote, tunacheza wote, Bwana akiniambia nikufuate, nitakufuata mpaka nyumbani kwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Wengine wakawa wananiloga. Aisee, kuna vituko. Eti nisiwafundishe nyewe kweli, niwaite wao wa magugu niwafundishe, niache kufundisha wewe. Wewe nikikufundisha, unaponyanyuka ndio shetani anatandikwa.
Hallelujah.
Unajua alisema alifanyika kwenye giza yataje peupe.
Kweli.
Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli usimnyoshee kidole, utapigwa.
Kweli.
Lakini ukiona maovu yataje. Sasa unatishwa wewe, umsikize mtumishi, utasikiza mtumishi wa magugu.
Kweli.
Yatakumaliza. Lakini usiogope. Habari njema kwako.
Amen.
Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni ni mfano wa mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano zake, akaenda zake. Ni hivi, wewe hapo umejengwa kwenye ufalme wa Mungu, utakapozubaa au kurudishwa nyuma, shetani anapanda magugu.
Kweli.
Utakuwa ni mtu wa kwenye maombi hapa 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 hapa, hakuna kitu. Akasema mtasikia yuko kule, yuko kule, yule msikimbie. Na kwenye magugu wanakuambia mtasikia yuko kule, yuko kule, kumbe kwenye magugu, ondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni matisho matisho tu. Yesu akija kukuta wapi wewe? Kwenye magugu au kwenye nini? Injili ni uwezo wa Mungu mtakatifu.
Hallelujah.
Na wewe mtoto wa Mungu, usije ukasema mimi nimeshakuwa Mkristo tu ndo naenda mbinguni. Ni magugu au ngano?
Moyoni mwako utasema mimi ni ngano kwa kujilazimisha. Unajua kuna njia ionekanayo salama, lakini machoni pa Mungu sio salama.
Kweli.
Hii hekima ya kibinadamu ya kipepo imetawala. Mmoja akasema, sasa tusipochangisha tutafanyaje kazi? Mimi simjui huyo Mungu, atajua mwenyewe na magugu huko.
Kweli.
Tumekufanya mkutano hapa, tumetumia gharama. Mmesikia hata elfu inachangishwa?
Hapana.
Sasa hiyo si ndo ngano?
Kweli.
Utaambiwa ni semina ya ajabu. Ya ajabu, watu wanakuja uchi. Ni mkutano wa ajabu. Mimi sijawahi kuona mkutano kama aliofanya Yesu. Hii nyingine hamna kitu.
Kweli.
Kama ni mwalimu, mwalimu wa ajabu ni Bwana Yesu. Sijawahi kuona.
Kweli.
Kama ni nabii wa ajabu ni Bwana Yesu.
Haleluya.
Mchungaji ni mwalimu, ni yeye.
Amen.
Alilijenga kanisa lake.
Haleluya.
Sasa ameenda mbinguni, anakuja mara ya pili kutuangalia ile kazi aliyoifanya. Anao watoto wake kupitia wanadamu katika dunia sehemu mbalimbali. Wale waliokuwa ngano watapanda na yeye mawinguni.
Haleluya.
Biblia inasema siku ile itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno, maana wengi watabaki wanajiita Wakristo, wamefunga na kukesha, kujenga tena manyumba.
Kweli.
Mfano, unaenda kukopa benki wewe, unamjengea Mungu wewe. Huyu Mungu ninayemjua wewe anasema hivi, wewe, mimi sichaji riba mimi wewe.
Kweli.
Wewe unaenda benki, unampeleka Mungu magugu kwa sababu yeye anaga baraka, anacheza kamari.
Kweli.
Nina kiwanja hapa, nina waumini 2000, na plani kujenga shule bla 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 bla, nikopeshe mimi Mungu magugu. Alafu waumini magugu watalipa magugu.
Haleluya.
Alafu wewe unaanza kuona unabarikiwa, utakula magugu.
Kweli.
Mimi Yesu alipokuwa akinifundisha ananiambia sina mahali pa kuabudu, nilikuwa namshangaa. Mbona kuna majumba mengi? Yaani wakati bado ni mdogo kiroho, sielewelewi. Akaniambia majengo mengi ni manyumba ya shetani. Kivipi? Mbona shetani hatajwi? Angalia harambee, benki, angalia watajenga manyumba ya kukodisha huko.
Kweli.
Si kazi ya kanisa hiyo, kazi yenu nyie. Unasumbukia mambo mengine, yatakusumbukia hivyo hivyo. Na wewe umekaa pale jinsi alivyokuwa na wewe unakuwa hivyo Yeye ni wa kulialia haleluya.
Hivyo.
Ndio maana na wewe unaanza kukopa kopa. Badala Mungu anasema mtakopesha, mtajaza. Iko wapi?
Hakuna.
Sasa huyu Mungu ni mwongo?
Hapana.
Magugu.
Ndio.
Michanganyo changanyo, Bwana Yesu amekataa. Uongo kidogo, ubatizo wa uongo, michanganyo changanyo changanyo changanyo, Bwana Yesu amekataa.
Umongo. Amekataa.
Ukristo bila wokovu, harambee kanisani, kukopa benki, redio za kusapoti minara humo humo.
Umongo.
Michanganyo changanyo changanyo changanyo, Bwana Yesu
Changanyo Yesu amekataa.
imekulamba ukaona unamfanyia Bwana.
Kweli.
Shetani anakasirika, anatamani ning'ate kichwa, ngatiki mtu hapa.
Kwa jina la Yesu.
Ninaye baba yangu asiyeshindwa kazi.
Haleluya.
Hey! Mimi siongeke.
Kweli.
No. Akiniambia neno lake ndivyo hivyo.
Haleluya.
Kwa hiyo usiogope na kutia moyo.
Amen.
Mungu aendelee kukuinua.
Haleluya.
Usikate tamaa.
Amen.
Vitabu soma, usikate tamaa. Unaweza ukasoma kitabu cha mafundisho kumbe kina roho za magugu. Naona kwenda.
Kweli.
Unaweza ukawa unasikiza kipindi cha redio au TV, kama ni magugu ndio unanyongwa na mapepo saa hiyo kitandani.
Kweli.
Utaambiwa tunaomba nyumbani sasa, kwenye radio, kwenye TV. Oyoyoyo, ni magugu. Uone mabadiliko. Utafunga mpaka afya yako inabadilika. Bora usingekuwa unafunga, sio unakula tu. Uso utakongorokoka tu, afya inaondoka, kumbe kwenye magugu.
Kweli?
Uongo.
Kweli.
Mchanganyo changanyo, Bwana Yesu amefanyaje?
Amekataa.
Mungu akikuhitaji, unanielewa? Lakini shetani pia lazima naye anataka kuinde. Kama ni binti au kijana au mama au mtu mzima, kama Mungu ameweka kusudi lake juu yako wewe, alafu shetani naye akaona akawahi, ikifika saa Mungu anakuhitaji, ataharibu ile kusudi tu.
Haleluya.
Umenielewa?
Amen.
Ataharibu tu. Maana anapokaa na wewe anakufanya usifanye kazi ya Mungu. Maana ni anakuwa agent.
Kweli.
Watu wengine unajua ni vitu vya ajabu. Kutana na Mchina mmoja wakati niko driver guide, namkumbuka. English yake ilikuwa kidogo kidogo hivyo hivyo, shinsha ye ye oro ye. Yako mambo aliniambia acha tu. Lakini namshangaa Mungu. Kazi Mungu alinipeleka, nilikuwa nafanya vitu vingine kabla hapo. Lengo la kunipeleka kazi hiyo, aliniambia nilitaka ukutane na watu wa mataifa yote wazoee
Amen.
rangi zote, iwe Mwarabu nimekutana nao, wanabatizwa watu wanakuja na chachi.
Amen.
Mimi hakuna rangi ambayo sijakutana nayo, mpaka wale ambao walizaliwa kwenye ukoo wa Daudi, familia yao. Nishangaa siku moja kwenye gari, grupu la Waisraeli, lakini wao tu peke yao ndio wakapangiwa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ule ukoo wa kina Yesu nimewabeba watoto wao.
Hallelujah.
Nimekuwa driver guide mzuri, nimewaendesha, nimewafundisha vizuri, wamefurahia. Sasa amenifundisha na wewe uzoefu wa kutake care wewe kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Ukikoa nikufute,
Asante Yesu.
nikufanye wewe na raha kila wakati, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Baba Mungu ndivyo anavyofurahi.
Asante Yesu.
Kwa hiyo usikate tamaa, samehe hayo ya nyuma, angalia mbele, twende.
Hallelujah.
Kama ni maamuzi yako, narudi kwenye magugu, kikapu cha mama mchungaji, shauri yako.
Hallelujah.
Madeni uliyoambiwa ahidi, unarudi huko, shauri yako. Uamuzi wako wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi shetani alipojua kwamba hii ni ngano, sehemu nilizopita mbalimbali, sehemu zingine zilikuwa za Mungu, za shetani. Mimi nakwambia hivi, nilikuwa naweza niombee mtu tu kama muumini, mara sijui waziri sijui nani huyu mtu kubwa serikalini, kumbe akimwambia mchungaji wangu sura inafura mpaka hapa, maana yameshindwa. Mimi nikifikiri atanipenda aniombee, ndio ananikunguta. Nimekungutwa ati nimeshatangazwa mpaka madhabahuni mimi, hizi madhabahu za magugu. Wakasema huyu hatafika popote. Hebu niangalie nikoje.
Hallelujah. Uko juu.
Lakini hayo yaliachiliwa ili mimi na pia nipimwe na Mungu.
Kweli.
Majaribu ni mtaji.
Ndio.
Mimi nilikuwa ninashangilia, ninamtukuza Mungu, tunasema haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Nataka na wewe unyanyuke,
Amen.
nitakuombea. Lakini na wewe usiwe yule mtu wa kupenda Yesu kwa sababu anakubariki, unakuwa ni mnafiki. Maana wako watu wanapenda kuokoka ili wasilogwe na wachawi tu. Wako watu wanapenda kuokoka ili waolewe tu.
Kweli?
Wako watu wanapenda kuokoka ili waonekane tu ni Wakristo.
Ndio.
Wako watu Wanapenda kuokoka tu ili waende mbinguni, lakini hawampendi Yesu.
Kweli.
Okoka, wewe mpende Yesu ndio utapokea vyote.
Haleluya.
Anasema muendelee kuwafundisha yale yote ya ufalme wa Mungu. Waliagizwa kanisa. Sasa makanisa yako mawili, yako magugu, yako ngano.
Ndio.
Ya magugu utasomewa hivyo, lakini utaambiwa tunakemea dhambi, lakini ubatizo wa kikombe. Magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikuita hata darasani huwezi kusoma. Mimi sio doctor, sio PhD. Ni Yesu ndani ya Yesu.
Haleluya.
Zikawapoteza wengi na zimewadanganya wengi.
Amen.
Yesu akikuita wewe ni mtumishi wake, huna mshahara. Angalia sasa hivi magugu, mishahara. Mwezi hii imechelewa sana, sijapelekwa NSSF yangu.
Kweli.
Bwana Yesu yeye anabarikigi, hana mipaka kwa watumishi wake.
Kweli.
Hey. Mshahara wangu huyu amenishinda mshahara. Tumekuja kushindana mishahara. Mtumishi wa Mungu analipwa na Mungu. Lakini shetani naye akaanzisha mipango yake hivyo hivyo.
Haleluya. Kweli.
Imekuwa kero sasa. Imekuwa nyang'anya. Nyang'anya nyang'anya. Wewe Mungu ameniambia partner jana nikiwa kwenye maombi, wewe na fulani. Oh, Bwana amekuona ise, haleluya. Kumbe wameshajua fungu la 10 unatoaga kiasi fulani, unaandika jina. Yule anaandika fungu la 10,000 anaweka pembeni. Unasema ninaelekea mbinguni, utaelekea mbingu ya maboksi.
Kweli.
Sasa muelewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anarudi. Shika sana ulicho nacho.
Haleluya.
Kwanza, habari ukisikia pesa, chapa mwendo magugu hayo.
Haleluya. Amen.
Sadaka utafundishwa kweli vizuri sana. Ni kweli ati sadaka kumtolea Mungu ni sawa, unazidi kubarikiwa. Sasa unatoa kwenye magugu ndio unaporomoka poromoka. Wewe ni akwambia, angalia watoaji sana wana maisha gani
Kweli.
kwenye magugu. Angalia. Mbona mnashika kichwa? Mshangilie Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Oh, Mungu awabariki.
Haleluya.
Unaweza ukaambiwa glory to God. Saa ingine ni ya ngano, saa ingine ni ya magugu.
Kweli.
Unaweza ukaambiwa Yehova Shama inatajwa hapo, kumbe ya kinamna.
Kweli.
Unaenda unafanyiwa maombi ajabu ajabu, vua nguo, kaa chini. Wengine mpaka wanazikwa, geuka huko, nyanyua nguo mpaka hapa. Magugu hayo.
Kweli.
Inafaa uambie hata askari wasie kuna kitu fulani mahali fulani. Wewe kubali sana kwenda fanya mission. Tega kamera wakamate. Na Bwana atakubariki.
Haleluya.
Pendi jina la Bwana Mungu litumiwe vibaya.
Kweli.
Hivi wewe unampenda Mungu, unampenda shetani?
Penda Mungu.
Shetani alichofanya alicheza. Wao ni magugu hawa, changanya changanya, mixa mixa, tukapokea.
Ndio.
Sasa na wewe simama. Wewe si mixa tena, unanyanyuka huyo.
Haleluya.
Sasa wakishindana na wewe wanashindwa.
Ndio.
Wakijipanga juu yako wanaporomoka.
Haleluya.
Matatizo ya kupata yanadondoka.
Amen.
Mateso ya kupata yanapotea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nitaombea wote kwa pamoja, wagonjwa, matatizo yote pamoja, kwa sababu muda hautoshi, lakini karibu mwishoni sana.
Amen.
Stendi ya kibasi ukishuka pale uliza kwa Nabii Hebron, utaendelea kuhudumiwa sana.
Ndio. Haleluya.
Hey! Haleluya.
Amen.
Magugu. Dalili moja wapo ya magugu, yakishakauka uchumi, hela ikikauka, mchungaji yeye afundishi somo la afundishi mwenyewe la utoaji, anamuita best. Utafundishwa, alafu mwisho unapewa bahasha. Ah, leo ndo unakuja kubeba baraka. Jaza ile nono nono.
Kweli.
Hivi ya shilingi 50 sio nono mbele za Mungu. Oh, riobosoko. Koriobosoko.
Maraparapa na makadhalika. Yako majina yanaitwa tetemesha. Likiwepo ndani ya mhubiri hilo, mwenye jini mahubiri akifanya hivi, mnaanza nguvu zimenijaa.
Amen.
Matokeo yake, angalia watu wengi wanaotetemeka. Angalia maisha yao yakoje. Yamejaa nguvu ya Mungu, yanaporomoka.
Imeporomoka.
Ziko tekniki mbalimbali. Akiona sasa wewe utakuwa mjanja, mnaambiwa piga magoti kanisa zima, mwekewe mikono. Hii mikono itakubariki kama ya ngano inakubariki, kama ya magugu unazidi kuwa gugu hapo.
Kweli?
Sawa sawa.
Amen.
Unakwenda kuombea mkafunguliwe. Na kama ni watumishi ulipotea ukafuata kamba hizo, achana nazo.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukikaa na shona nguo litakudaivu.
Kweli.
Sasa yamejaa sehemu mbalimbali, Afrika, Tanzania, Amerika, Japani, kila mahali imejaa.
Kweli.
Sasa watu wako msituni, unatakiwa utoke. Anayekutoa ni mwenye nguvu.
Ndio.
Sasa unasema hivi, imeandikwa wenye nguvu ndio watakaye utawala ufalme. Sasa huko ufalme wenye nguvu ya magugu utakutawala.
Kweli.
Kataa. Naomba simama.
Nakataa kwa jina la Yesu. Makutano, naomba usimame. Naomba msimame wote.
Sogeeni mbele
Sogea mbele, ukija unanyosha mikono yako juu.
kwa sababu ya muda.
Utanyosha mikono yako juu. Funga macho.
Tufanye kidogo haraka, ninaomba wimbo kuabudu.
Mpaka kule nyuma.
Subiri hapo. Naomba wimbo kuabudu. Nyoosha mikono, usiogope.
Nyosha mikono yako, funga macho.
Anawapenda jamani.
Nimekubali.
Twende kidogo haraka haraka.
Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha.
Tawala imani yangu,
Nimekubali Bwana.
tawala ndoa yangu,
Nimekubali Bwana.
tawala Ukristo wangu,
Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu.
itawale Baba, tawala imani yangu, tawala wokovu, tawala
Maisha.
nimekubali toba yako, ninahitaji msamaha, ninahitaji uzima. Nyosha mikono. Baba Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako.
Kwa jina la Yesu.
Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Ee Bwana Yesu, niandike kwenye kitabu chako cha uzima.
Ee Bwana Yesu, niandike kwenye kitabu chako cha uzima.
Nimekosa, nimekaa na magugu, sitaki yatoke ndani yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu.
Nimekosa, nimepanda magugu, sitaki yatoke ndani yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu.
Ninakupenda Baba, ninakutumikia.
Nakupenda, kutumikia.
Nimejifunza mafundisho ya uongo, yameninajisi, nikawa magugu kwako, siyataki.
Nimejifunza mafundisho ya uongo, siyataki.
Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu.
Ee Roho Mtakatifu, ushuke ndani yangu.
Nyosha mikono.
Nyosha mikono yako.
Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Baba kwa ajili ya watoto wako.
Katika jina la Yesu.
Ninang'oa magugu yote, ninang'oa magonjwa, ninasema wenye ukimwi pokea uponyaji, mapepo toka,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
jini kila saa ondoka ndani ya mama yule, jini msimu ondoka, potea katika jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Ninamwaga damu ya Yesu, amenyosha mkono.
Nyosha.
Kuna watu wamefungwa na waganga, na wengine wametoka kwenye magugu, wamesema hautakaa ufunguliwe, na wengine ni vimbora vya madhabahu mbalimbali, na kufungua pokea uponyaji.
Funguka, pokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pokea mkono wako binti.
Pokea mikono yako kwa jina la Yesu.
Nyota iliyogawanya mara zote pokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Nguvu za maji zinazomeza vitu vyako naziteketeza katika
Pokea kwa jina la Yesu.
majini mahaba, ondoka.
Pokea.
Endelea kunyoosha mikono.
Pokea kwa jina la Yesu.
Baba, ninaombea ambao wapate watoto, matumbo yenu na yafungwa katika jina.
Pokea watoto kwa jina la Yesu.
Na yafungwa kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji kwenye Pokea kwa jina la Yesu.
Na yaondoa kwa damu ya Yesu. Ambaye damu zinatoka, nasema zisikatike kuanzia sasa.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Zikatike katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Watoto wasio na akili wakapate kuwa na akili katika jina la Yesu.
Pokea akili zako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Endelea kunyoosha mkono.
Nyosha mikono.
Njoo wewe binti. Wewe fungua macho. Fungua macho kila mtu.
Fungua macho.
Njoo, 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 njoo haraka, njoo, njoo, njoo.
Wewe
Tufanye kidogo haraka kwa wingi. Una tatizo gani?
sogea karibu na mic.
Una tatizo gani? Wewe ongea tu, usipoteze muda.
Sio sauti.
Nyosha mikono yako, niangalie. Wewe haupo. Niangalie binti, usiogope.
Kwa jina la Yesu.
Na kurudisha nyota yako.
Kwa jina la Yesu pokea.
Alipokushika mkono, nyota anguka.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Kila mmoja ambaye alishikwa na mtu, maisha yake yakaribika.
Nyosha mikono juu.
Na wengine kuna majini yanaishi ndani yao. Sema jini lolote potea ndani ya maisha.
Jina lote potea ndani ya maisha, potea ndani ya watoto wa Mungu.
Mizimu yote ondoka, siwataki.
Ondoka, siwataki, potea kwa jina la Yesu.
Ondoka kwenye mifupa yangu.
Ondoka ndani ya watoto wa Mungu.
Ondoka kwenye fahamu yangu.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Siwataki.
Potea.
Nyosha mikono.
Nyosha mikono
Baba, ninakutukuza.
kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono. Wewe ambaye kichwa chako kimebadilishwa, pokea kichwa chako kamili.
Pokea kichwa chako kwa jina la Yesu.
Nyota ambayo inatumika Kwa ajili ya miguu ya mtoto wako.
Kwa jina la Yesu.
Wengine wamevalishwa soksi kwenye ulimwengu wa roho, wamevalishwa viatu vya kipepo, kwa hiyo hawafiki pale wanapotakiwa kufika kwenye baraka zao. Na kufua, pokea viatu vyako.
Pokea viatu vyako kwa jina la Yesu. Pokea viatu kwa jina la Yesu. Pokea viatu vyako kwa jina la Yesu.
Neema yako inakurudishia katika jina la Yesu.
Pokea neema yako kwa jina la Yesu.
Kibali chako kusini, mashariki, pande zote nne za dunia zikukubali.
Pokea kibali kwa jina la Yesu.
Kuanzia unapotoka asikushusha chini tena.
Kwa jina la Yesu.
Ninawatamka mbinguni na duniani ndivyo hivyo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nobody can say no kwa maisha yako.
Haleluya.
Kuna wengine hapa mmefunguliwa, mmeshakuwa kwenye majeneza, Mungu ameyatoa.
Kwa jina la Yesu pokea uzima na uhai.
Ameshatoka.
Nyosha mikono yako juu.
Wengine kwenye vibuyu wametolewa. Wengine njia panda wametolewa.
Kwa jina la Yesu.
Wengine nyao zimeibiwa zimeondoka.
Amen.
Wengine walienda saluni tu nyota ikaibiwa na msusi.
Amen.
Hebu hata ukiwa saluni ombea kichwa chako. Ombea kichwa chako. Nyosha mkono.
Nyosha mikono.
Pesa zilizofanyiwa ishara ya kila mmoja, pesa yako irudi.
Irudi kwa jina la Yesu. Pokea pesa yako.
Nguvu ya pesa ikurudie katika jina la Yesu.
Pokea pesa yako. Pokea kwa jina la Yesu.
Ninaombea wanaofunga ndoa wakafanikiwe.
Kwa jina la Yesu pokea ndoa.
Ninakuombea wewe uvuke mwaka 2016.
Kwa jina la Yesu pokea mwaka kuvuka mwaka.
Ninakuombea mwezi wa 12 wa baraka.
Pokea baraka za mwezi wa 12.
Nyosha mikono juu.
Nyosha.
Nasafisha mikono yote kwa damu ya Yesu.
Pokea uponyaji kwenye mikono.
Nasema vitu vyako pokee vya halisi.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka mwenye nia kupata magari yapate.
Pokea magari kwa jina la Yesu.
Upate ubunge, upate umeneja.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wengine mtakuwa watumishi baadaye Mungu